Hivi sasa moja kwa moja kaka yangu Sheikh Ally wa Kwakwadu yupo hapa. Tunaendelea kusema kwamba Bi Hindu ana watu wengi na waliofiwa pia wana watu wengi. Kwa hiyo kila mmoja tunatamani afanye jambo, lakini muda hautaki. Hivyo kila anayepewa basi mata yasara katika hilo jambo. Lakini mtambue uwepo wa Sheikh Ramadhani Katundu, mudiru wa Almadrasatul Ihya, yupo hapa. Karibu Sheikh Ally Kwakwadu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad alqail kafa bil mauti wa'idha wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafi alazim. Amma ba'd. Hadirun, awali ya yote, kwa munasaba wa tukio ambalo limetukusanya hapa leo, wajibu wetu kuyatanguliza yale maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ama hakika tumepatwa na jambo zito, jambo la kuondokewa na nafsi ya mpendwa wetu, mama yetu, bibi yetu, na kila mmoja kwa nafasi yake. Jambo hili ni kubwa sana, na lau tungepata nafasi ya kushauriana na yule ambaye amepewa dhamana ya kuzitoa roho za waja, tungemshauri atubakishie bibi yetu huyu kwa sababu ya mapenzi makubwa tulionayo juu yake. Lakini kwa kuwa fursa hiyo hatuna, yeye ametekeleza majukumu yake na sisi wajibu wetu kuyapokea, kwa sababu qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ndugu Waislamu, kwa kuwa sina uhakika kwamba yaliyotangulia kusemwa ni mengi au machache, nami nitabaruku kusema yafuatayo katika tukio hili la kuondokewa nabii mkubwa wetu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi fupi amesema, kafa bil mauti wa'idha, inatosha kabisa kwa tukio la kuondokewa mmoja wetu ikawa ni chombo cha kuonyea watu. Yani mmoja wetu akifa, tukio lile moja kwa moja linakuwa ni chombo cha kuwaonya waliyekuwa hai. Ilivyo kwa kuondokewa sisi nabii mkubwa wetu huyu, maana yake tunaonywa sisi wengine ambao bado hili halijatukuta. Hadithi hii, wale marafiki zetu ambao ni wataalamu wa mambo lakini mafuhumu shida, ni katika jumla ya hadithi ambazo wamezielewa vibaya. Wanafasiri ile kafa bil mauti wa'idha, wao wanafasiri kafa bil mayiti wa'idha. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekusudia kwamba inatosha
Kwa kuondoka mmoja wetu sisi tuonyeke. Akusema tuonyeke kwa yule maiti aliyekuwa pale. Sasa wale wenzetu wanaelewa kwamba inatosha kwa yule maiti, sisi wengine tuonyeke, ndo wanafikia hatua wanawazika watu bila ya stara kwa kigezo kwamba watu wapate kuonyeka wakimuona mtu anavyowekwa mule ndani. Umauti wanachuoni wametueleza, laisa almautu inqitaa walfanaa anil kulliya bal intiqalu min dari ila dari wa qila adamu taalluqi baina arruhi waljasadi wa tafarruqihima. Huo ndio umauti aliyousema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafa bilmauti wa'idha. Wanasema laisa almautu inqitaa walfanaa anil kulliya, haukuwa umauti ni ile kukatika na kutoweka kwa ujumla, bali intiqalu min dari ila dari, isipokuwa umauti ni kule kuhama kutoka katika maisha fulani na kuelekea katika maisha mengine. Bibi yetu au mama yetu leo amehama kutoka katika maisha fulani na amehamia katika maisha mengine, na hili litamkuta kila mmoja wetu. Allah ameliweka wazi ndani ya Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja. Na kama tungekuwa tunayo mamlaka ya kufanya marekebisho katika Qur'ani, tungesema kullu nafsin dha'iqul maut. Lakini kwa kuwa mamlaka hayo hatuna, hatujapewa, hatutapewa, na asifikirie mtu kama atapewa, tunaibakisha kama ilivyo, kullu nafsin dha'iqatul maut. Dha'iqa imekuja kwa alama ya taanith, kuonyesha udhaifu wa nafsi, kwamba nafsi ya mwanadamu ina uwezo wa kujikinga na kila jambo, lakini haiwezi kujikinga na umauti. Na ndio maana ilipokuja kullu nafsin, jawabu lake ikawa dha'iqatul mauti, haikuwa dha'iqul mauti. Nafsi yangu, ya kwako na ya mwingine yoyote ina uwezo wa kujikinga na njaa, ina uwezo wa kujikinga na maradhi, ina uwezo wa kujikinga na shida mbalimbali, lakini haina uwezo wa kujikinga na umauti. Ndio hikma ya kuja kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwa sababu ya kufidisha udhaifu wa nafsi ambazo zenyewe sisi ndo tunazo. Kwa hiyo hili ni la wote. Kilichobakia kama alivyosema ndugu yangu, rafiki yangu na kaka yangu vile vile Sheikh Muhammad Mwelekwa, kwamba tunatumia kifurushi chetu ambacho kila mmoja hajui kiasi gani kimebakia. Kwa hiyo wanachuoni wakati wanatupa taarifu ya umauti, waliposema laisa almautu inqitaa walfanaa anil kulliya bal intiqalu min dari ila dari, waqila, pakasemwa hiya taalluq baina arruhi waljasadi wa tafarruqihima, adamu taalluqi baina arruhi waljasadi wa tafarruqihima. Umauti ni lile tukio tu la kutokuambatana pamoja roho na kiwiliwili cha mmoja wetu na kule kutengana kwake. Roho ikiachia kiwiliwili chako, tayari wewe umeshahama kutoka katika maisha uliyokuwa nayo kuelekea katika maisha mengine. Mtume anasema kafa bil mauti wa aidha. Mama yetu limeshamkuta. Sisi tunaonyeka vipi? Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, marru bijanazatin ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala mustarihun amustarahu minhu. Siku moja lilipitishwa jeneza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba, huyu jamaa yenu anayepitishwa hapa ni mustarihun au mustarahu minhu?
Kwa sababu sisi tunavyoishi, tukifa tunaingia katika moja ya makundi mawili. Ima utakufa utakuwa mustarihun, au utakufa utakuwa mustarahu minhu. Na haya yote tunayatengeneza wenyewe wakati ambapo roho zetu hazijatengana na viwiliwili vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, mustarihun amustarahu minhu, huyu jamaa yenu ambaye munamsindikiza hivi sasa, yeye ni katika wenye kustarehe au ni katika wale ambao wanastarehe watu kutokana na yeye? Masahaba wakamuuliza, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu ya Rasulallah, mustarihu ni nani na mustarahu minhu ni nani, ewe mtume wa Mungu, tueleze. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-abdu mu'minun yastarihu min rahmatillah, yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillah. Mja muumini akipata bahati ya kufa, mja muumini yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillah, huyu anakwenda kustarehe kutokana na majanga ya duniani na maudhi ya duniani, anakwenda kustarehe katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mustarihu. Mustarahu minhu ni yupi? Mtume akasema, wala abdun fajirun, na yule mja majanga, yule mja muovu, yastarihu minhu alibadu walbiladu, wanastarehe kwa kufa kwake. Alibadu, waja wema wa Mwenyezi Mungu wanastarehe kwa kuwa yeye kafa. Walbiladu, na miji nayo inastarehe kwa sababu yeye kafa. Wal ashjaru, na miti nayo inastarehe kwa sababu yeye kafa. Wadawabu, na wanyama pia wanastarehe kwa sababu ya kufa kwake. Swali la kujiuliza, kama mpango wa kufa ni mpango wetu wote, inategemea unamaliza wakati gani umri wako. Ni lazima utukute. Mimi na wewe tukifa tunakuwa mustarihu, tunakuwa mustarahu minhu, kwa sababu ni lazima tutakufa. Na kama tutakufa tutakuwa moja kati ya sehemu mbili, inategemea namna tulivyoishi. Ima utakuwa mustarihu, ima utakuwa mustarahu minhu. Mwenyezi Mungu amjaalie mama yetu awe mustarihu ila rahmatillah, nasi atujaalie tukifa tuwe mustarihu ila rahmatillah, na wala tusije tukawa mustarahu minhu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana Sheikh Ally wa Kwakwadu kwa kusema maneno hayo matamu ya huzni, na ukiyatafakari yanaumiza.